Debe mchakato wa kuunda chama chenye asili ya kipwani na kuacha kuunga mkono chama cha ODM ambacho kimekuwa na umaarufu mkubwa katika ukanda huo. Wawakilishi hao watano kutoka eneo bunge la Malindi na ambao pia ni wafuasi wa chama cha ODM wamekemea madai hayo, wakisema baadhi ya wabunge waasi wa chama cha ODM wanaopotosha wakazi ambao wamekuwa wakiunga mkono chama cha ODM, wakiongozwa na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa. Wawakilishi hao wanasema iwapo wabunge hao wanaona chama kipya kinafaa, wajiuzulu katika chama cha ODM ili watafute umaarufu kupitia chama chao.
Parties. Kila chama lazima kiwe na representation in almost half of the counties. So ukisema unataka chama cha Pwani, unatushangaza. Hiki chama cha Pwani unatuambia ni chama ambacho wale ambao si wa Pwani watakuwa hawaruhusi kuingia. Wanijibu hilo kwanza. Na ukisema chama cha Pwani unasema mtu wa Nyanza, mtu wa Rift Valley, mtu wa kutoka Central, ye hicho chama sasa si chake. Sasa itakuwa ni na hao watu wote wao wanapatikana hapa Pwani.
Ile njia wanayotaka kutumia ya kutafuta cheap publicity haitafaulu. Haitafaulu kwa sababu wao walichaguliwa na tikiti ya ODM, na kumbuka Owen Yaa Baya saa hii ndio Assistant National Organizing Secretary wa chama cha ODM. Na kama kweli anaaminisha maneno anayoyaongea kwamba wamechokana na ODM, hatua ya kwanza ingekuwa kuandika resignation, akaachilia kile kiti kikapata mtu mwingine.
Naam, mtazamaji, baada ya hiyo taarifa kutoka Kilifi kule pwani ya Kenya, naomba nipate mapumziko mafupi tu, muda si mrefu.